Mtazamaji, hapa ni eneo la Jerodom na unaowaona wakipita hapa ni waombolezaji ambao wanapita kwenda kuwapumzisha wanafamilia ya Elantu ambao wamepoteza maisha watu wanane. Kwa kweli bado ni simanzi kubwa katika eneo hili la Katesh, wilaya ya Hanang hapa mkoani Manyara, na faraja kwa jamii ya inayoishi katika eneo hili ama hakika inahitajika.
Kulia kwangu hapo. Twende, pita haraka haraka, pita haraka haraka.
Kama ambavyo najionea makaburi yalivyo nyuma yangu hapo ni ya watu nane ambayo yametayarishwa kabisa kwa ajili ya shughuli hii ya kuwapumzisha wale wenzetu wanane ambao tayari wameshapoteza maisha yao. Ni huzuni kwa kweli katika eneo hili na tuendelee kuwaombea.
Mimi niko hapa kama ndugu yenu. Hawa walio mbele yenu ni jirani zetu, ni ndugu zangu. Ndugu zangu ambao wamekuwa na mama yangu na baba yangu siku zote. Lakini leo ndio wametutangulia. Namwomba Mwenyezi Mungu awapokee. Na sisi wote tuwaombee. Na sisi wote tushikane mikono kumshukuru Mungu kwa haya yote, kwa sababu Mungu hafanyi kosa hata siku moja. Kwa hivyo, pamoja na uchungu tulio nao, pamoja na mateso yote tuliyoyaona, tushikane mikono tuweze kufanikisha mazishi haya.
Wakazi wa kata ya Jerodomu na maeneo mengine jirani ya kata hii wamefika katika eneo hili kuweza kuhudhuria shughuli ya mazishi wakiomboleza pamoja vifo vya wanafamilia hao wanane, na wanatueleza namna tukio lilivyotokea na lilivyowagusa.
Hili tukio kwa ujumla limetugusa sote, binafsi yangu imenigusa sana. Kwa hivyo napenda kuwasihi ndugu zangu tujiandae kwa maisha yetu, kwa sababu hatujui kesho yako na wala hujui kitakachokukuta wewe. Hivyo tukio hili limetumiza sote sana. Wapo ndugu ambao kwenye familia ya Lantu Konki walionusurika na jambo hili. Wengine wamekamatwa na udongo, lakini tukaenda kuwasaidia, tukawatoa mle, na sasa hivi wako mahospitalini wanaendelea na matibabu.
Kwa majina naitwa Tabita John Bayo. Hapa tuko nyumba ya msiba ambao familia hii imepoteza watu 8. Ni jambo ambalo linasikitisha mno, ni jambo ambalo linatisha. Ninamwomba Mungu wa faraja awe katikati ya nyumba hii akiwafariji watu wake. Kipekee mimi binafsi ninamshukuru sana Rais wa Tanzania Samia Suluhu kwa juhudi zake tulizoziona kuiokoa miili ya watu wetu, kupambana na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulikofika.
Wasafi Media ikafunga safari umbali wa takribani kilomita 2.5 hadi eneo ambalo familia Elantu imepoteza maisha ili kujionea hali ilivyo. Tuko katika eneo hili kata ya Jerodom, mama sio?
Sawa, ni Jerodom.
Na hapa ulisema?
Hapa ni makazi ya watu. Jana tuwazika watu watano kwenye eneo hili hapa hapa. Hapa tunakoshuka mtoni hapa unakoona hapa ni mto ulikotoka kwenye shina la mlima Hanang, ndio ulikotokea tukio. Maji yenyewe haya mnayoona ni kidogo, yale kwa mara ya kwanza ni kama haya mnayoona eneo hili ilivyokuwa cheupe, haya ilikuwa ni matope. Kwa hiyo sasa hivi tuko kando ya mto ya mlima Hanang.
Na mtazamaji, kama unavyoona hapa, unaweza kaona kuna sehemu inaonekana kama barabara ilichongwa. Hapa sio barabara, ni mafuriko ama maporomoko ya udongo ambayo yalifyeka miti na eneo hili ikawa linaonekana kama barabara.
Sehemu yote mnakoona hapa ndio uharibifu wa maji.
Eneo hili kwa kweli limeathirika sana na maporomoko haya ya udongo. Hapa ni simulizi ambayo unaweza ukaisikia tu kwa masikio, lakini ukipaona unaweza ukaelewa kinachozungumzwa. Mtazamaji wa Wasafi Media, hapa ni eneo ambalo ndio makazi ya wale ambao wamepoteza maisha. Nimekwambia ni familia ya mzee Ilantu.
Mama tunayemzika leo pamoja na wajukuu wake anaitwa Katarina Lantu. Hapo tulipo hapa sasa hivi tuko kwenye eneo la nyumba yake alikokuwa amejenga. Alikuwa amejenga nyumba kubwa kweli. Lakini ile nyumba alijenga kuanzia mwaka juzi, nyumba kubwa ya block ina kila kitu na mang'ombe. Lakini sasa hivi tumesimama kwenye eneo lake, hakuna cha nyumba, hakuna cha bati, hakuna cha ng'ombe aina yoyote.
Baada ya maji kupungua, Tulianza kutafuta miili ya watu kufuata korongo kuelekea inakoelekea. Kulikuwa na tope nyingi na imebana karibu na nyumba ya mtu mmoja hapo jirani. Sasa katika kukagua kagua pale ndio huo mguu kaonekana pale. Kabla ya hapo mwili wa mwenye mguu haujajulikana ni nani na yuko wapi, lakini mguu ulitambulika kwamba ni wa mwanamke. Basi huo mguu ukatolewa pembeni, watu kaendelea kufuata korongo kuelekea mbele. Kule mbele ndio watu wakapata huo mwili. Taarifa hiyo kwa njia ya simu ikatufikia huku, wakasema kuna mtu tumempata fulani hamna mguu mmoja.
Mimi nayezungumza hapa kwake ni binamu wangu wa karibu sana. Siku ya Ijumaa nilimletea maboga. Jumamosi, Jumapili ndio tokea tukio la maafa hayo. Kwa hiyo sisi hapa tuko kwenye makazi yake, hamna kilichobaki hata mmoja ya maboga hayo yamebaki.
Kwa upande wangu mimi tukio hili kiukweli limenishtusha sana, kwamba kwa umri wangu nilionao sijawahi kuona watu wa familia moja, watu nane wakizikwa kwa siku moja. Kwa hiyo kiukweli ni tukio ambalo limenigusa mimi binafsi, lakini na jamii nzima ya wana Jorodomu pamoja na nchi kwa ujumla.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM Taifa Mohamed Kawaida, makamu wake Rehema Sombi na mbunge wa jimbo la Hanang ni miongoni mwa mamia ya waombolezaji ambao wamehudhuria mazishi ya familia hii.
Huu msiba ni wa Tanzania kwa ujumla, na kwa kuwa ni wa Tanzania kwa ujumla, hadi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na yeye ameguswa. Tunayo majukumu tumempa, ameamua kwa makusudi asitishe na yeye aje aliye na sisi wana Manyara, watu wa Hanang. Kesho tunategemea tutampokea na yeye. Lengo lake ni lile lile, kuja kutufariji watu wa Hanang wa mkoa wa Manyara. Sote tukubaliane na Mungu kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Tuendelee kuwaombea familia hii na wakazi wa Katesh kwa pamoja, ama wilaya Hanang kwa umoja wao, kulingana na mafuriko haya ambavyo yametokea. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College, nasoma kozi ya makeup. Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri, tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Aida Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Tupigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Ribet karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu, Na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa, wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.